$5.
$5. Mama Amina, naomba mbona unakata bei kali?
Pale ni bei tu.
Haya, hamna shida. Yaani natuma mtoto hapa, unanitilia mrongo mmoja ya sambaza. Si vile? Atakuja ni mara moja tena pesa. Sawa sawa, asante sana. Wewe kurukutu wewe. Wewe kurukutu. Wewe kurukutu wewe.
Naam.
Wewe vipi wewe? Mbona unafunga mlango? Wewe vipi? Mbona unafunga mlango? Wako humu. Mimi nasema wako humu. Nitakukimua wewe. Unafuta bangi wewe. Wewe kurukutu wewe. Wewe unafuta bangi. Kuja, njoo. Kuja hapa. Kuja. Toni. Unafuta bangi wewe. Wewe. Unafuta bangi. Wewe vipi wewe rofa wewe? Toka hapo. Shenzi.
Asalamu alaykum. Karibu mwana.
Si kama siku watoto hapo.
Karibu kwanza.
Hao watoto wanafanya nini hapa?
Wewe unaona wanafanya nini?
Wanafanya nini hapa?
Ikala basi kwanza tuongee.
Nikae nini?
Wewe ikala kwanza tuongee mwanangu.
Wekani? Nisha siwataki mimi, mie sikuoa watoto. Nilioa mwanamke.
Lakini ni nini lakini bwana anajua watoto mbaya.
Siweze kuoa ona. Kwanza watu wote niambia ni makosa kukamata mwanamke wako na watoto. Kwa sababu wale watoto watamsumbua.
Papa.
Wewe mchawi, wewe unaloga burozi yote baba yako wewe ndio uko naye. Wewe burozi yote baba yako ndio uko naye.
Ni nini lakini na watoto?
Sitaki hawa watoto, mimi siwataki. Eh bwana, mimi nasema siwataki.
Malika hivi baba,
Nibarumie nini?
nijua mimi mlozi baba.
Wewe kaa pale, hawa watoto mimi siwataki. Kamata kanzu yangu na wewe tuna sasa zamani wewe.
Baba mimi mlozi.
Baba yako anakufa hivyo na kanzu. Baba yako ana kanzu.
Oh papa.
Toka nini wote ni watani naenda nirudi. Niwakute hapa mkono. Toka siwataki.
Baba mimi mlozi. Baba. Ungetuna kiwa sana papa.
Eh. Mama yenu yuko wapi? Ameenda? Ona mchao mkubwa. Mngaliko mimi mnafanya nini?
Papa mtutenda wapi?
Siwataki mtoke. Nasema mtoke, siwataki.
Papa, tuhurumie.
We.
Tutenda
Nasema siwataki.
onyo baba yetu mabaki.
Nani baba yenu? Mimi baba yenu. Baba yenu yuko Kabiru. Mimi baba yenu mimi. Mimi baba yenu.
Kweli papa, nasema ni kweli papa.
Ndoka. Ndoka. Mtoke, kamata. Yo, we.
Papa, tenda wapi papa?
Nasema ondoka.
Tuhurumie papa.
Subiri kidogo pale hata niwaoneshe. We, pika we. Mrozi mkubwa sana baba yako. Mimi niliona baba yako mimi. Toka humu. Siwataki, finish, toka. Ndoka.
Hivi papa ukitufukuza tena.
Wayatima ni hatari, wayatima ni mateso, wayatima mitihani, wayatima ni musiba. Wayatima ni hatari, wayatima ni mateso, wayatima mitihani,
Tuhurumie papa, tuhurumie papa, tuwakwenda papa.
wayatima ni musiba.
Papa tuhurumie.
Shenzi wa. Shika.
Papa tupenda.
Shika. Shika. Shika.
Papa tuhurumie papa.
We. Shika.
Tuhurumie.
Shika kisha kushika. Shika. We, shika.
Papa.
Ndio vitu watoto. Shika. Ndoka. Siwataki wewe, ndoka mchawi kikubwa. Ndoka.
Oh.
Ndoka, siwataki mwangu, siwataki. Ndoka.
Hey, ndugu Islam, tumpokee yatima Tumulishe, tumuvike, ndiyo Allah anapenda na wamalaika wamefurahi.
Toka nje.
Wayatima, wayatima ni hatari, wayatima ni mateso.
Toka.
Papa tuhurumie papa.
Toka, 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 toka baba. Ona kaka chao katoto kakubwa hapa. Haka katoto.
Tuhurumie papa, mtoto mdogo.
Kachau yaka, kachau yaka. Toka wewe, toka.
Tuhurumie
Twende. Wewe, wewe surukutu. Anavuta bangi. Wewe.
papa.
Wewe surukutu wewe. Shansi wewe. Toka. Toa, toa hii miziki.
Papa tenda papa.
Wewe unavuta tumbako. Unaona unaunguza nguo wewe. Wewe toka wewe.
Papa. Tuhurumie mtoto kidogo papa.
Tosha hivi. Toa.
Papa.
Acha tumbako. Wewe. Toa, toa. Toa kamunoja.
Papa.
Toa. Sio wewe mwanamke na watoto mimi. Toka. Shenzi wewe. Toa.
Mtakia kufia humu.
Toa mlango, toa, toa. Toa nje. Toa. Toa murosi. Toa warosi. Toa warosi hao. Toa wao nje. Toa.
Niliwaambia mtakia kufia.
Warosi hao, warosi. Toa, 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 toa wewe. Toka wewe. Sichunge mayatima mimi. Toka. Toka. Wewe. Pole pole wewe. Toa nje. Toa. Wewe wewe shafu wewe. Mrosi huyu mtoto. Wewe surukutu. Toa toa.
Sasa na nyie mwende.
Toa huyu yatima. Huyu yatima huyu mshenzi huyu mrosi. Chunge yatima mimi. Toka, toka, toka wewe mshenzi.
Hey, Islam, tumpokee yatima, tumulishe, tumuvike, ndiyo Allah anapenda na wamalaika wamefurahi. Wayatima, wayatima ni hatari, wayatima ni mateso, wayatima mitihani, wayatima ni musiba. Wayatima ni hatari, wayatima ni mateso, wayatima mitihani, wayatima ni musiba. Wayatima mitihani, wayatima ni musiba.
Oh, karibu Sheri. Karibu, karibu Sheri. Oh, Sheri. Nakupenda sana Sheri wangu. Ulikuwa wapi?
Nitoka kidogo.
Mbana unani haukunila.
Batoto.
Hivi ndio nyumba inapasha kubakia kimya.
Batoto biko wapi?
Bwana na bibi yake.
Uko wewe peke.
Na mtoto wangu kwa mtumbu. Batoto, eh?
Batoto biko wapi?
Si nikwambia sibataki bali mimi siwezi kukuoa wewe ni wewe na watoto watatu. Basi vile vinawezekana.
Nauliza kwanza biko wapi? Si hata ubataki lakini nani yetu kwanza kwenye biko.
Si unajua kama tulisema nitawafukuza, nishawafukuza.
Unasema?
Ah.
Hapana, mimi si batoto wangu.
Sheri. Sheri, ona hivi ndio watu wanapaswa kuishi kunyumba. Mimi nawafukuza.
Oh, ngelichunga nikesho nifukuzi na batoto.
Mimi nakupenda wewe, nakupenda wewe. Tuishi mu maisha ya raha.
Watoto wangu ndio watoto wangu.
Ona kila kitu humu ndani. Watoto wako. Watoto wako. Eh. Sorry Sheri. Sheri. Mimi nakupenda wewe njoo. Mimi nakupenda wewe. Tutazala watoto wengine hata wale watoto waende ni wachawi. Wanasema kwa munganga kama wale watoto wanaloga. Sorry Sheri. Sheri, je t'aime. Sheri. Ona ukalia sana utaporomosha mtoto wangu huko utumbo. Ona huyo, ona tutazaa wengine hata waende wale watoto ni wachawi ona. Wanafuata uchawi wa baba yao. Wananiambia kwa fumo.
Mimi na wewe tafuta watoto wangu.
Preza?
Omwe kunyumba kunaishi.
Unanikataa?
Ndio juu ya watoto wangu.
Hautapata raha hapo.
Haina shida, haina shida.
Unavunja nyumba juu ya watoto.
Ndio ulinipenda na niko na watoto na ukaniambia unapenda nyongolo utapenda na mikulu yake yote kisha unanifukuza baba.
Si meteo inabadilika.
Ah ah, mimi siko kumeteo.
Ah.
Wale watoto nibateseke na bangali kidogo.
Barozi.
Leo nibakatali.
Sawa basi, Yesu unanikataa, mimi nakupenda. Mimi nakupenda bibi yangu, samahani.
Hapana.
Samahani mke wangu.
Sitaki.
Samahani wewe ni mke wangu wa ndoa, mke wangu.
Siwezi.
Ona mke wangu.
Watoto wangu ndio.
Samahani mke wangu.
Watoto wangu baba.
Oh.
Mola. Mke wangu samahani wangu.
Hapana.
Ona kuna tulifunga ndoa samahani.
Mie siwezi acha watoto wangu juu ya siwezi acha watoto wangu juu ya bunyumba.
Ona mke wangu. Usivunje unyumba. Usivunje unyumba juu ya watoto. Ona nilikupenda kwa ndoa, sijakupa talaka.
Na mimi ulinipenda na watoto, ulinipenda na watoto.
Mimi sijakupa talaka. Ndio, mimi sijakupa talaka.
Hapana.
Ona unakimbia iraha yote iko humu.
Mimi naiacha watoto wangu sie biko nakula nini, wanavala nini, wala banalala wapi?
Humu mna raha, humu unakimbia, unataka unakubali urudi tu maisha magumu.
Ndio, omwe nenda niishi na watoto wangu.
Samahani. Samahani mke wangu, samahani.
Hauna damu.
Wale ni mayatima wale watoto wa Rosi.
Sawa.
Oh.
Pardon, pardon.
Samahani.
Ndio usinifungie njia.
Hapana, naye anakupenda.
Hurumia papa.
Yeye njoo alibasukuma juu yeye ndio anakuwa pale
Sio yeye.
Bali mama,
kumlango.
Samahani, samahani.
ona nilikuwa sous pression.
Hiyo nyumba juu ya watoto ambao ulizaa
Ulisema
Papa
nafasi nyingine.
utabalea.
nakupendaka sana, jirudilie yako.
Wale watoto, wewe vipi wewe?
Ulisema
Papa nakupendaka sana. Rudia
Akirudilika na funga mlango.
mie siwezi acha watoto
bakia munyumba mama.
Ona, uko na komplisi mbaya, wewe unafunga mlango, funga hapo.
wangu. Siwezi acha watoto wangu.
Akirudilika tena kuna funga mlango.
Siwezi
Samahani mke wangu.
Mama rudia.
acha watoto wangu.
Samahani, samahani.
Watoto wangu.
Jirudilie yako mama.
Samahani.
Watoto wangu.
Ona mke wangu, samahani.
Siwezi.
Samahani mke wangu.
Sitaacha watoto wangu wateseke na sio kwenye vitu.
Mama, pardon, papa siko nakulomba msamaha ubakie.
Sawa basi. Sawa basi, hakuna shida.
Papa siko nakulomba msamaha
Sawa.
Wewe uko unamfunga, abaki kana kuna mfungulia mlango wewe.
urukie. Papa manaka one kole alikosha kusumbua umu.
Eh bwana. Mimi nakupenda wewe lakini watoto ndio sibapende. Mimi sipende ndio watoto yako, wewe mimi nakupenda. Samahani mke wangu, nimekupenda sana.
Nilikuwa nawaambia mkule vikwanga mandazi kuna promote.
Oh, wacha mafujo wewe. Samahani mke wangu, nimekupenda sana. Sasa ona mke wangu. Eh bwana, ulipenda nikuoe wewe kila ni watoto tatu. Unatoka kina watoto yako kule kani bwana, akamjita ndoni kako kale bwana, uende kao utaenda bwana.
Haina shida.
Ewa uende maisha ya tabu unaishi kwenu, uende unakatala raha hapa wewe. Toka huku unakataa maisha ya raha wewe. Toka huku wewe. Pita huku na wewe. Wewe uende bwana.
Hey, ndugu Muislamu, tumpokee yatima, tumulishe, tumuvike, ndiyo Allah anapenda na wamalaika wamefurahi. Kuwa yatima, kuwa yatima ni hatari, kuwa yatima ni mateso, kuwa yatima mitihani, kuwa yatima ni musiba. Kuwa yatima ni hatari, kuwa yatima ni mateso, kuwa yatima mitihani, kuwa yatima ni musiba.
Karibu. Nani pale? Karibu. Nani pale? Kijana.
Watoto wangu.
Dada, vipi? Pole sana.
Watoto wangu kaka.
Gani inakuliza hivi?
Mwanangu alifukuza watoto.
Anakufukuza. Ule kijana ambaye alikuwa rafiki yako sana hivi.
Watoto. Alifukuza watoto.
Tuzungumzie nyumbani. Tuzungumzie nyumbani. Karibu kwanza. Jipe moyo. Jipe moyo. Pole sana dada.
Shukua kaka.
Nini ambayo iko nyumbani?
Tulikuwa kunyumba, ananiambia siku mwana kuya o batoto charge na mpita sijue vya vile.
Ndio.
Ah, kaambia juu ya nini? Asi balimwambia batu balimwambia abezi wa mwanamke wa batoto, mwanamke mwenye asha kufisha bwana.
Allah.
Kaona tu sa vile ni muza. Ya pili tena kakia vile vile.
Muislamu mzima.
Ya tatu nikitoka kusoko nikakuta ishafukuza batoto.
Ah. La ilaha illallah. Kweli macho yangu simuliza mbele yako hapa, au dada yangu ana watoto watatu, hii shaje utakubali kuwachunga hao? Njoo anaweza kuwa mnafiki huyu mwana haramu kabisa.
Kaka siyeku batoto viko.
Mpaka saa hizi.
Siyeku batoto viko.
Ah, hapana, mimi hutaniambia vile. Siku ngapi na wao ujue basi watoto wapo.
Watoto wangu viko. Abafukuza leo asubuhi.
Sasa twende tutafute watoto. Twende tuwatafute. Eh?
Sawa.
Twende tutafute watoto. Mimi hapa serisi mwana haramu kijana au kabisa. Anaharibisha dada yangu tena na mimba kubwa tena na tena depense. Nilikuwa watatu wanataka kuwa tena wane. Sasa hapa kwa sasa hivi na watoto fasi ambao mnawatia sijui sasa mimi nitakuwa wanani. Niliwarifu mniachie watoto nyinyi mkwende muishi zenu naisha kuchapika na mimba hapa mimi nakuja kuniletea. Twende tuwatafute fasi ambapo ana watoto. Twende tuwatafute. Shama twende. Wewe jipe moyo, mimi sijafariki, nyumba yangu iko hapa na mambo ya kwenda kukodi nyumba utakodi, utakuja kukaa hapa kwangu na wale watoto na mimba itazaliwa mimi nitawalinda hapa. Shimama twende. Huyu kijana huyu nikamshika huyu nitamkata mguu wangu ni mnafiki.
Wetu, wajane wetu.
Hey, ndugu Islam, tumpokee yatima, tumulishe, tumuvike, ndiyo Allah anapenda na wamalaika wamefurahi.
Wayatima ni hatari, wayatima ni mateso, wayatima mitihani, wayatima ni musiba. Wayatima ni hatari, wayatima ni mateso, wayatima mitihani, wayatima ni musiba.
Karibu. Karibu baba.
Naam,
Karibu sana. Karibu.
mke wangu vipi?
Salama, karibu.
Habari ya mchana.
Alhamdulillah. Karibu. Karibu sana. Karibu.
Mchana karibu mke.
Karibu.
Waalaikum salaam. Vipi alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Mke wangu naona nadhani unaona watoto watatu mimi nawaleta hapa. Nakuta barabarani watoto wanakaa, wanacheza na huzuni, wengine wanalia, lakini mimi kama vile mzazi, roho ya uzazi ilinigusa, nikawasogelea, nikawauliza hali ya watoto. Mimi naona hali ya watoto haiko mzuri, basi bakie pale pia na ni Waislamu. Ndio mimi nawaleta hapa kwa nyumba, wachukue kama vile watoto wako.
Karibu hajakosea. Karibu.
Sawa.
Karibuni hapa nyumbani. Jisikie mko huru.
Naam, watoto kwa hivi sasa mnaweza mkaniambia kwa ufupi shida gani iliwakuta juu mko mnalala barabara, mwanze ikala barabara nyinyi wote na mtoto mdogo sana. Ni shida gani iliwakuta?
Nakumbuka tulikuwa tunaishi na mama, baba amefariki. Tulikuwa tunaishi na mama maisha mateso.
Pole sana.
Tukakuya baba mmoja akasema atatujali, atatugharamia vyote, na alikuwa mume wa mama.
Pole sana.
Baba akatukamata tukaenda tukaishi kwake, tukaishi vizuri kwa mimi na dada na mtoto wangu mmoja, tulikuwa tunaishi vizuri. Mara ya kwanza baba kakuya amesirika, hatujue nini amesirikia, akatutosha mu Alo akatuambia sie twende. Mara ya pili tukasikia baba iko naongea na mama aseme sie tulibeba ulozi ya baba yetu tunaileta mwake. Ilikuwa mimi na dada. Mara ya tatu vile. Mara ya ine baba sasa akakuya akakutana mama ameenda kusoko, akatufukuza akasema ya kuwa baba yetu hatujali, hatuko watoto wake. Na mbele atukamate akiitika akasema atamuoa mama na mtoto wa ine atatujali. Ndio vile anatufukuza, ndio maana tunahangaika, tunakosa kwa kuishi, tunatafuta shida ya kulala, tunalala nje.
Pole sana. Shi tulikuwa barabarani kwa juu tuliwasha kusoko kwenda, lakini tuliona mjomba yetu, tulikuwa tunajua kwenye alikuwaka, lakini kwa shamia tupajue sasa leo hii ndio yashahama kwa alikuwaka.
Naam, mimi nashukuru sana nyie kama vile mzazi mnaniona hapa, niko kama vile baba yenu, na huyu hapa ni mke wangu, niko kama vile mama yenu. Mjihisi huru, hapa ni kwenu, hapa ni nyumbani. Leo ni siku ya Idi, mtoe huzuni katika mioyo zenu, mjisikie muko sagisi wengine watoto wanaweza fete. Kwa hiyo msiogope, hapa ni kwenu, mimi niko baba yenu. Kukatokea shida yoyote mnanifikia, kwa shida yoyote ya kumuona mama yenu, mnamuona mama yenu, mnamuelezea, hapa ni nyumbani. Kwa hiyo nakaribisha kabisa, mjisikie huru,
Ndio. Tunashukuru.
Tunashukuru sana.
si vile?
Haya, karibu kwanza nyumbani.
Ndio, karibu.
Nafurahi kuwaona. Mimi nalipenda munitambulishe. Mimi ndio mke wa Bwana Ali na mimi mwenyewe ndio Sharufa. Nalipenda na mimi mnifahamishe majina yenu watatu.
Jina zetu, mi kwanza hapa ninaitwa kwa jina la Hamisa, na huyu mdogo wangu pale jina yake Masida, na huyu jina yake Mustafa.
Ah, asante sana kwa kunijulisha.
Naam, tunashukuru sana mke wangu. Kama kuna namna ungeniita wale watoto wengine watambulishe wenzao wapate kujua.
Haya. Alia, Asia, karibu. Waalaikum salam. Waalaikum salam. Unasalimia wageni? Haya. Asia. Naona hawa ni ndugu zenu. Hamisa, hawa ndio wanangu. Huyu ndio Asia na huyu ndio Alia. Sasia, hawa ni ndugu zenu. Naitwa kwa jina la Hamisa dada zenu, naitwa kwa jina la Mustafa, naitwa kwa jina la Masika. Wakubwa wenu hawa na mdogo wenu hawa. Jisikie huru, hapa ndio nyumbani, wadogo zenu hawa. Mkae tu mko muwe vizuri. Wadogo zenu mlikuwa mayatima, mmepata wazazi. Mimi mwenyewe niko mama zenu na huyu ni baba yenu. Karibu nyumbani.
Tunashukuru.
Naam, mke wangu, nashukuru sana. Sasa kinachobaki, hawa watoto wachukue waende wakakoge, waandalie chakula pamoja na wenzao wafurahi, na mavazi pia wapatie wafanye nini, wavae, wajihisi huru.
Haya.
Na mwende mcheze na wenzenu inshallah. Mcheze vizuri.
Sawa sawa.
Umejivuna na nini? Mwili wako ni udongo. Umejisifu na nini? Sifa zako ni mauti.